The Inspector General of Police and the National Police Service Commission have announced the promotion of 7 police officers for bravely repulsing the attackers who hit the Mpeketoni police station and the DO's office on Sunday night. Now, and as KTN's Ferdinand Omondi reports, residents of Mpeketoni are slowly getting back to their normal lives after the worst possible start to their week. Here's more.
Friday morning in Mpeketoni. The streets are finally alive again. Locals have endured a torrid week in which attackers killed 60 people in 2 nights of terror and destroyed millions worth of property. The burnt remains of a car welcome customers to Zachariah Ngugi's shop. Ngugi has decided to look beyond the scars and make supplies available to the people again.
Na sisi tumeamua tufungue tu sababu chakula zetu, kuna maziwa, kuna nini, kuna nini, inaweza haribikia dukani. Kasema tusaidie wananchi sababu tukifunga wataendelea tu kuumia.
But Zachariah has noted a different attitude to shopping. His buyers are taking away necessities, especially food in bulk and not in packets and sachets as has been the norm.
Unga wa ugali wananunua sana, wananunua bundle. Na hapo awali ambao walikuwa wananunua bundle ni watu ambao wako na duka ndogo ndogo, lakini sasa tunaona kila mmoja hata kama ni mji ananunua kama bundle moja, kama ni maharagwe ananunua kilo 5, anaenda anajiwekea.
The new trend points to a people still uncertain about their security. Ever since killers walked from door to door on Monday and Tuesday night, picking off men and shooting them dead, everyone is extra cautious, even the businessmen.
Siku hiyo ingine walianza kama saa 2. Kwa hivyo ikifika 6:30 tunafunga ili kila mmoja anaweza kuwa ameenda kwake nyumbani.
The market is no different. Priscilla Njoki proudly displays her wares, appetizing juicy mangoes picked off from the trees in her home. Ordinarily, these mangoes should be flying out of the stall, but not today.
Usalama umerudi, lakini kazi ndio imefifia. Bado wengine hata hawajafungua kazi, bado wanauoga.
Mpeketoni is an agricultural area with very productive farms labored on by the industrious residents who first arrived here in the 60s. It has survived all manner of violence, including the Tana River clashes of yesteryear, until someone brought violence to their door. Abubakar Mohamed Khatib, a leader with the Okoa Lamu Initiative, claims the attack may have been triggered to play poker with the religious and cultural diversity that has thrived for over 40 years.
Hata wakati ilipotokea fujo 207 katika Kenya nzima, lakini ulikuta ndani ya Lamu kulikuwa na amani. Kwa hivyo sisi twalani kitendo kama hichi, na hawa ambao wanafanya vitendo kama hivi ni fitna ambayo kwamba zimeletwa ili kutaka kugawanya, yani sisi kuleta fitna baina sisi wenyeji wa Lamu na wenyeji ambao sasa tuwaita ni wenyeji, yani watu Mpeketoni.
Many theories have since emerged as the country tries to digest who did this and why. Unfortunately, the theories have led to blame games, accusation and counter-accusation, which have threatened even the stability of other regions in Kenya.
Wajua fitna ni kitu kilicholala, kwa hivyo tusije tukakiamsha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia sisi ndani ya kitabu chetu Qur'ani kwamba fitna ni mbaya kushinda kuua.
Kwa hivyo kenye tu mimi ningeomba ni ya kwamba watu warudi kama kawaida, nao serikali waingie tu, sababu hapa kwetu huwa hatulipishi kama sisi wa Kristo huwa hatulipishi.
Hate has spread from political circles into social media and even on Kenyan streets. What should have united the country against a common enemy is threatening to turn into a bottomless pit that could swallow the whole country. The people who know what death is firsthand are warning against unrestrained talk.
Sisi tunataka amani. Unajua amani ikiwa itaharibika ndani ya nyumba yako huwa hapana masikilizano. Je, ikiwa itatokea ndani ya nchi nzima itakuwa hali gani?
It will take time to restore peace, calm, confidence and trust in Mpeketoni. For now, the streets are dotted with heavily armed men in uniform and the skies roaring with police and military choppers.
It's been a traumatizing week for the people of Mpeketoni and the country at large. They have witnessed death and destruction firsthand, and the people who have been here before will tell you it is nothing to wish upon yourself or even your neighbor. Unfortunately, the events here are threatening to pull the country apart instead of pulling us together because of recklessness across the board. It takes a punch to start a fight. It takes a word to start a war. Stop the hate. Ferdinand Omondi, KTN, Mpeketoni, Lamu.